Galana Kulalu is a 10,000 acre model farm. A loan was taken from the Bank of Leumi in Israel that amounted to 46 million USD. The contractor of that project was Green Amara. The Ministry of Agriculture was supposed to undertake or supervise that project, but the National Irrigation Board was given that project. Very big mistake. Food shortage being an issue in Kenya. And yet 6 billion was pumped into that project. And the yielding was supposed to be around 20 million bags of maize. Yet that year, only 103,000 bags of maize was the yield. If you do your math correctly, the cost of production for 1 acre was above 600,000. Wakulima wa mahindi huwa mnatumia 600,000 na zaidi kwa eka moja ya shamba kulimia mahindi. And then you people sit and think Kenya is okay. No, it isn't. We are so messed up financially. And the treasury is a huge problem. The Ministry of Treasury is a huge, huge shida kubwa sana kwa nchi. And this is the, I don't know, the fourth loan. It's a column of more than 100 loans.
By the way, do you know that the government of Kenya is about to sell Galana Kulalu project? Hiyo project ya ilikuwa ya ifanyiwe irrigation huko Tana River. Yeah, because government imekuwa ikipump billions kwa hiyo project, but they get zero result. Which I support. Wacha wafanye, maybe ile siku wataondoka, that Dubai farm itaondoka, tutakuwa na akili ya kuona venye wamefanya na sisi at least to implement. But very unfortunate ni kuwa they are not producing food for Kenyans. They are producing food for Dubai. So ni serikali ya Dubai itakuwa ikiproduce food zao huko Galana Kulalu, inatuma kwao, wanaenda wanafeed watu wao. Na inakuwaga aibu sana. Na hii sita blame Ruto, nita blame all the governments that zimekuwa hapo, that these are very good project ambayo inaweza badilisha food basket ya Kenya, but cartels zile zina importigi mahindi huwa zinazuia hii project to take off, which I believe is very unfortunate. But let's see, ngojeni muone how Dubai farm will do. Muone venye hiyo Dubai farm ama Dubai government will go about that project if they manage to buy that project. I think they are buying it at 340 billion. Zitachukuliwa, wataanza kufarm food yao huko, wataanza kuimport mahindi, chakula ya ng'ombe, vitu zote watalima huko. But itakuwa aibu mingi sana kama Kenyans. We need to think and to think out of box. That Dubai inaona project hapo na sisi tumekuwa tukikandamiza hiyo project is take off because of some individual ambao wanataka kuprotect their businesses.
Galana Kulalu was a scandal that costed Kenyan taxpayers 7.3 billion. And now, someone somewhere, with the illusion of power in his mind, is leasing that land to the Arabs. What a good country to be in, especially at this specific day. Do these people just do things to ick us or something? Does he enjoy getting on our nerves? Enjoy while it lasts. Yeah.
Guys, guys, guys. Sisi tuko very busy na stories za ma adoption and what have you. But somebody else is there very busy. Do you remember this scheme ilikuwa inaitangwa Galana Kulalu food scheme project ambaye Ruto alikuwa anasema it will provide food security, it will help to provide food for Kenyans. And since then 2023 Ruto hajaiongelea hiyo story. Hiyo kitu ilienda chini ya maji, but to find out hiyo scheme ili backfire. And right now Ruto now is thinking of leasing the almost 200,000 hectares aiuze Dubai. Nyinyi mko too serious huku hivi mnang'ang'ana na stories za maadoption, but Ruto is very very busy, very busy. And that land he wants to lease it at a price of 103 1.39 billion to Dubai, United Emirates. Na nyinyi mko hapa tu mna think about adoption, but somebody is very busy. And that scheme, we were not told kama ili succeed ama ili fail, but initially ili fail. And Ruto don't want us to know. Kimemramba.
Yaani Kenya, nchi ambayo ilipata uhuru 1963, we are turning to UAE, a desert turned into a country by hardworking leadership. People who are not corrupt, but they invested in their country. Ndio, we are now turning to them to give us loans to finish building SGR. What the... What? And we are also turning to them to farm Galana Kulalu. What kind of leadership do we have in this country? In Kenya, we do not have enough money to farm for our own people food at Galana Kulalu. Now we are giving it to Arabs to farm for us. We, the farmers, we are giving to Arabs who do not have farms in their land. All they have is desert. So they are coming to teach us how to invest. Is it that we do not have Kenyans who are willing to take up Galana Kulalu? Ina hapana. Tumekataa. Wacha niwaulize, nani aliona hii notice? Ati kulikuwa na public participation ya OMG. Isome ikiwa inaanzia pande ingine. OMG. Ikirudi nyuma. Leta ya mwisho ni O, ya katikati ni M, ya mwisho ni G. Hii unaona hapa. Ulijua kwamba public participation ilianza December tukienda Christmas. Can you imagine during Christmas ndio serikali ili advertise public participation views. Ndio waachilie hii mahindi ikuje kwa market na tuanze kuikula. Okay. Hebu angalia hizi vitu zote nimeweka hapa, niambie wewe uliparticipate kwa gani? Na hii mahindi tayari inaenda kuachiliwa kwa market. Mimi sijui mambo ya agriculture sana, lakini niko na one of my friends here on TikTok amenifundisha kiasi, na hii ni mara ya pili ameniongelesha ya kwamba hii mahindi ukipanda inaharibu mchanga, kwa hiyo haiwezi hiyo mchanga kumea chakula kingine chochote isipokuwa chakula hicho cha OMG. Tuko salama? Number 2, hii mahindi ambayo sasa inaletwa ikiingia kwa mwili wetu inaleta vitu na madhara ambayo yanaweza kusababisha saratani. Tuko pamoja? Jambo la tatu ni kwamba hii mahindi lazima itoke ng'ambo, si hapa Kenya. Kwa hiyo wakiamua kwamba wanataka kuwatesa, for example, kuwe na sanctions, Kenya imewekewa sanctions, mjue mahindi hakuna, sababu wao peke yake ndio wanajua hii mahindi ni nini wanawekanga ndani ndio imee. Kwa hiyo haiwezi kumea kwa shamba la kawaida. Na ukishapanda kwa shamba lako, nasikia habari inasema ya kwamba shamba lako haliwezi kukubali mahindi ama chakula kingine chochote, kwa sababu mahindi haya yamewekwa sumu ambayo inaharibu mchanga. Haya mambo mimi sijui, mimi si mwanasayansi wa vyakula. Rais Ruto ndiye aliyesema kwamba yeye ni mwanasayansi wa ukulima. Kwa hiyo akatuambia tunyamaze, hatujui mambo yoyote. Na alipoingia rais, unakumbuka kwamba alitoa ile ban yoyote ilikuwepo ya OMG, alitoa yote. Tuko sawa? So nimeambiwa ya kwamba na kampuni ambazo zinasambaza Haya mahindi na mbegu zinginezo ambazo zinakuja ni ya yule mtu mmoja ambaye anaitwa nini? Anaitwa Lango. Anaitwa Lango. Jina lake la mwisho anaitwa Lango. Manake nikilitaja hilo jina basi hapa huu ujumbe unatolewa, hautafikia watu ambao inatakana uwafikie. Na pia jina lake ni Lango kwa Kiswahili, lakini Kiingereza ukibadilisha utaongezea hapo. Nimeambiwa kwamba ni kampuni yake, na kuna kampuni mbili hapa Kenya, sitaki kuzitaja sababu sina wakili mzuri. Sina wakili mzuri, lakini ziko hapa Kenya, nitazitaja baadaye, na najua mnazijua nyinyi, mtaziweka hapa tu katika comments. So in short, kile ambacho ninajaribu kusema ni kwamba haya mahindi sasa yako tayari kuachiliwa kwa market, kama vile unaona hapa katika hii ni daily, one of the dailies. Na pia huyu rafiki yangu ameniambia kwamba, nitamtagi kwa hii video, ameniambia kwamba sasa wameshaondoka kwa mahindi, wameingia kwa viazi. In short, viazi pia wanataka kuondoa viazi vile vya zamani huko kwetu Kibirishia na Timau. So wanataka kuziondoa hizo viazi. Ngushishi, hatutalima viazi tena. Okay? Hapa Engineer hakuna viazi tena. Kinangop hakuna viazi tena. Ukienda Molo, ukienda wapi, hakuna mahali ambapo watu wanalima viazi vile vya zamani ambavyo vinakubaliana na udongo na mchanga wetu, basi hatutaweza kulima vyakula hivyo tena. So in short, ambacho najaribu kusema ni kwamba mahindi yameingia katika market sasa kuanzia leo hii tunapozungumza. Manake public participation iliisha mwezi huu wa Januari. Hata kabla hatujajua mwaka umeanza, wameshamaliza public participation. Waliweka strategically watu wakiwa wanaenda likizo na wako katika mambo ya starehe, wanafungua mwaka na mambo ya shule na mambo mengineyo, wakajua ya kwamba hakuna Mkenya ataona, na wanasema waliweka katika social media na waliweka katika media. Mimi nakuanga kwa social media sikuona. In short, tafadhali ujumbe huu ufike kwa wakulima. Tutaendelea kuuzungumzia, ufike kwa wakulima. Wakulima wetu wasikubali mahindi haya ambayo yameachiliwa. Tuweke mahindi yetu ya kizamani. Kagwe alisema ya kwamba hatakubali mahindi ama mbegu ambazo hazijatengenezwa na wanasayansi wa Kenya, kwa sababu anaelewa ya kwamba anaye control chakula chako, basi huyo ndiye anaye kucontrol wewe. In short, tunaombea Mungu Kagwe afanye kile ambacho ni cha haki na kizuri, na achane na kutaka kumpendeza mkuu wake aliyemchagua. Asante wa Kenya, tuendeleze hii habari.
Na mimi ni kijana William. Nimetoka Kamagut location. No job. Why? Ukiongea ukweli wanakuua.
Wembe amekuja.
Eh? Ukiongea tukijaribu tu kuongea ukweli atakuua. So kuue.
No matter how bad a man is, he can always serve as a good example of a bad man. That's what I was taught when I was doing journalism.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Now.
Why do you want Ruto gone?
We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it. You like we, chewing a bite it, bite it, bite it. Don't like, don't like, don't like, don't like. Power and you.
When you trust them, when you trust them, even if we trust them. When you trust them, when you trust them, you find not touch them. When you trust them, when you trust them, what you want to show them. In farm, I say you must them.